Rushwa inadhalilisha utu wa binadamu, inasababisha vifo, inasababisha ulemavu, inasababisha dhuluma, inasababisha uonevu, inapora haki za wanaostahili, inachochea wizi na ubadhirifu wa mali za umma, inadhoofisha imani ya wananchi kwa serikali, inasababisha utoaji wa huduma uwe duni, huduma za afya, huduma za elimu, huduma za maji na huduma nyinginezo. Dunia nzima imeelekeza nguvu zaidi katika kuzuia rushwa isitokee badala ya kusubiri kuitibu. Na wahenga husema kinga ni bora kuliko tiba, na hekima hii inapaswa kuongoza katika mapambano dhidi ya rushwa. Na hiki ndicho ambacho mmetoka kushuhudia kupitia hotuba ya mtendaji mkuu kwamba katika kipindi cha Julai hadi Disemba hiki kifupi tu, TAKUKURU imefanikiwa kuokoa fedha za umma zaidi ya shilingi bilioni 60.2, na fedha hizi zimerejeshwa serikalini, ndizo zimefanya kazi ya huduma za jamii. Zimepeleka dawa hospitalini, zimepeleka umeme vijijini, zimepeleka maji kwa Watanzania, zimerekebisha madaraja yaliyokatika, zimepeleka elimu, zimepeleka mchango kwenye elimu bila ada, zimepeleka kwenye mikopo ya elimu ya juu. Huu ndo muunganiko wa kazi yenu na maisha ya kila siku ya Mtanzania. Hongereni sana. Na Mheshimiwa Rais kila wakati tunapokuwepo wasaidizi wake anatuelekeza kuhusu kuhakikisha masuala yanayohusu huduma za jamii, maendeleo ya Watanzania na masuala ya utawala bora yanazingatiwa. Ndiyo maana kama nilivyotangulia kusema, si tu ameziimarisha taasisi hizi, pia amezipa msukumo wa kusonga mbele katika mapambano haya. Ndiyo maana umeweza kuona kazi kubwa hiyo ambayo inafanyika. Fedha hizi ambazo nimezitaja bilioni 60.2 kwa kipande cha Julai hadi Disemba zimeokolewa. Inaweza kutumika kuchangia afua mbalimbali katika mipango ya afya ya uzazi, mama na mtoto, ununuzi na usambazaji wa dawa muhimu, vifaa tiba na vitendanishi. Hili sio jambo dogo, hakika ni mguso chanya kwa maisha ya Watanzania. Katika kesi 489 zilizosikilizwa mahakamani, Jamhuri imeshinda kwa asilimia 68.8. Hii ni ishara ya kazi nzuri ya uchunguzi, ushirikiano madhubuti kati ya TAKUKURU na Mahakama ya Tanzania, ambapo kazi hii imefanyika na majibu yake yamepatikana. Asilimia 68.8 kesi Jamhuri imeshinda kati ya kesi 489. Hiki pia ni kitu kizuri ambacho Watanzania mara zote wanatamani kukiona. Na Mheshimiwa Rais alikuwa akisisitiza kwamba panapokuwepo na masuala ya rushwa, chunguzi zikamilike na uamuzi ufanyike. Hii asilimia 68.8 ni moja ya ishara kwamba kazi hiyo inafanyika kutekeleza hayo maelekezo. Tuongeze jitihada za kuweza kuhakikisha mashtaka yanapelelezwa, yanakamilika, kesi zinapelekwa mahakamani na uamuzi unafanyika.